Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Na update hii ya leo inahusiana na lile lile sakata la Harmonize pamoja na Rayvanny. Kama unavyofahamu ni kwamba Rayvanny bwana amevujisha video za amevujisha conversation ambazo zilikuwa zinamhusu Harmonize, ambapo inasemekana kwamba alikuwa akimtongoza Paula. Kipindi hicho alikuwa tayari yuko katika mahusiano na Kajala Masanja ambaye ni mama mzazi wa PAULA KAJALA. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba conversation hizo bwana ni kwamba ye mwenyewe Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ameziposti, na baada ya kuziposti hayo yote yalitokana baada ya kuwepo kwa mahusiano tena upya, yani kurudi kwa mahusiano kati ya Paula na Rayvanny, ndipo wakapeana hizo conversation and then zikapostiwa, na inasemekana kwamba kuna mambo mengine mazito zaidi yalitakiwa yawekwe wazi, lakini inasemekana kwamba management nzima ya WC, ya sorry ya Konde Gang wameweka wazi kwamba iwapo kama kutakuwepo na hivi vitu vitaendelea kuvujishwa, hiyo itakuwa ni kama vile violation ya privacy ambayo inaingia moja kwa moja katika zile cyber law, cyber crimes, na watachukulia hilo swala sheria, hatua za kisheria. So kwa sasa hivi ni kwamba kuna hii issue ambayo Harmonize sasa ni kwamba ameweka ujumbe mrefu sana kipindi alitaka kutoa wimbo ambao wimbo huo ulikuwa unahusiana kidogo na hii situation ambayo inaendelea ya Kajala kupeleka Kajala kumshawishi nadhani bila shaka kwa namna moja au nyingine Paula ampatie zile message Rayvanny na kuziposti Instagram kumtia aibu Harmonize. Sasa hii kitu ni kwamba Harmonize mwenyewe amekuja akaweka ujumbe mrefu sana kuhusiana na swala hilo ambapo ameandika mambo mengi sana. Hii hapa ameandika hivi: this one is from bottom of my heart. Yani hii hapa inatoka moyoni mwangu kabisa, yani ndani ya moyo wangu. Alafu akasema kwamba siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jack, then Sara, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, anasema hivyo Harmonize. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia, na ndio maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati ya hao wote niliokuwa nao. Itoshe kusema na waheshimu. Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba itoshe kusema kwamba na waheshimu, kisha akasema kwamba na kuwathamini na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini huwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni mwetu. Siku zote nitaendelea kuwa kipaumbele kama kuwapa Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiachana na mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona amesema kwamba ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake, kutokana na sababu husika. Lakini amesema kwamba maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama. Aha. Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba au chanzo cha kudhalilishana, na ningependa kuongea zaidi kuhusu K. Yaani akisema K anamaanisha kwamba ni Kajala, ambaye ndio hivyo anamuitaga K kwa sababu ndio hata ukiangalia initial ya jina la Kajala ni K, na ndio hiyo pia tattoo ambayo amejichora Harmonize shingoni, ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini Hakuna anaijua kesho, haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi na nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yeyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri sana kwangu, hususani kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana ilikuwaje ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia ninamshukuru na pia vile vile nawashukuru engineer wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. Yani wanasema, anamaanisha kwamba yani anawashukuru engineer wote ambao wamefanikiwa kulikamilisha hili, akiwa anamaanisha kwamba watu wote ambao wamefanikiwa waliokuwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanakwisha, yeye amewapa jina kama mainjinia na anawashukuru sana kwa kile walichokikamilisha, yani kuwatenganisha wao wawili, kwa mujibu wake hapa the way alichokuwa anamaanisha Harmonize. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba that was good plan na imefanikiwa, yani ilikuwa ni idea nzuri au ilikuwa ni mpango mzuri na umefanikiwa, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Akaandika hivyo, kisha akaweka pale linki na kudondosha wimbo ambao ni mpya kabisa, na wimbo huo sasa hivi umepokelewa vizuri mno. Wimbo wa Harmonize ambao unahusiana na situation nzima alivyoji express kuhusiana na hii situation yake kati yake yeye na Kajala Masanja, kwamba nini kimetokea na mpaka mambo yamefikia hapa yalipofikia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na Harmonize ameweka hizo detail hapo wazi kabisa kuonyesha kwamba nini kimetokea na mahusiano yao yamekwisha. Na pia vile vile ana wimbo ambao ameutoa, amezungumzia hili swala kwa kiundani zaidi. Basi katika next video nitakuelezea kila shairi ambalo Harmonize ameimba na alikuwa anamaanisha nini, na pia vile vile nitakuelezea maoni ya watu tofauti tofauti ambao wamezungumzia wimbo mpya kabisa wa Harmonize pamoja na Kajala. Wimbo unafahamika kwa jina wimbo ambao huo umetoka siku ya jana, ambao sasa hivi kiukweli unafanya vizuri kwa sababu tumeona kabisa kwamba tayari umepiga views wengi kuliko hata almost unakaribia ule wimbo wa Angela. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kwa hili hapa ambalo amelizungumza hapa Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa yuko kimya, lakini ameamua afunguke yaliyoko moyoni mwake. So hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.